Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, leo tuko tukizungumzia historia ya maisha ya sahaba Abuubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abuubakar Siddiq, kwa nini tunapenda kuanza naye? Kwanza, Abuubakar Siddiq ni katika watu wenye daraja kubwa, naweza kusema among the best role models ambao sisi tunatakiwa tumwige ni huyu Abuubakar Siddiq. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu umma, Abuubakar Siddiq ndiye mwenye kufuatia kwa daraja kubwa katika huu umma. Kwa nini? Tuna kila sababu ya kumjua, na kwa nini tusimjue Abuubakar Siddiq? Ndugu zanguni wapenzi watukufu, Abuubakar Siddiq kwanza, kuzaliwa kwake, amezaliwa miaka miwili na miezi kadhaa baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka miwili na miezi kadhaa. Na Abuubakar ni kunia yake. Bakar ni ngamia mdogo mdogo. Kwa hiyo toka alipokuwa kijana alikuwa ni mtu mwenye kupenda kuchunga chunga ngamia. Kwa hiyo babake alimpa jina la Abuubakar kama kunia yake. Na As-Siddiq ni jina alilopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa watu wengi walikuwa wanaweka ugumu katika kukubali utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni sahaba ambaye hakutia shaka yoyote katika utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuita Abuubakar mkweli. Lakini jina alilopewa wakati wa kuzaliwa na wazazi wake halikuwa ni Abuubakar, alikuwa anaitwa Abdul Kaaba. Baada ya kusilimu Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu, yeye alichagua jina la Abdullah. Kwa hiyo jina lake katika Uislamu ni ABDULLAH ibn UTHMAN au Abdullah ibn Abi Quhafa. Baba yake alikuwa anaitwa mzee Abu Quhafa. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu katika maisha yake, CV zake ni kuwa alikuwa amewahi kuoa mara nne, na mpaka anaondoka alikuwa na wake wawili ambao alibaki nao wakati anafariki. Na Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike, na ndo sahaba pekee katika CV zake ambaye amefanikiwa kufanya da'wa kwa watu wote wa familia yake, wakawa ni wenye kukubali ile imani aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia baba, mama, watoto wote walikuwa ni wenye kuikubali ile imani ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, labda tungesikia kidogo kuhusiana na kuleta imani kwa wazazi wake, namna gani aliweza kuifikia hiyo mihanga ambayo amefikia. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu baada ya Mtume sallam kupata utume, siku hiyo Mtume sallam anapita akutana naye njiani. Abuubakar moja kwa moja baada ya kusikia habari za Bwana Mtume sallam, anambia, ya Muhammad, mbona watu wanasema hawakuoni katika vikao? Sema mimi sasa hivi ni Muhammad Rasulullah, taka ushuhudie na wewe kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mjumbe wake. Kipindi ambacho watu wengi walikuwa wanaleta mashaka, wanamuita Mtume sallam kwamba ni muongo, umesikia habari anazungumza. Yeye Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alipokutana na Mtume sallam, moja kwa moja akathibitisha ule ukweli wake wa imani wa yale yote anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Miongoni mwa sifa alizokuwa nazo Abuubakar, alikuwa ni open minded. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye kutafakari na kupokea vitu kwa kuvifikiria vizuri. Hata alipokuja kuleta Uislamu haikuwa ngumu kwake yeye kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kabla ya hapo Abuubakar hakuwahi kuabudia masanamu. Abuubakar hakuwahi kutumia vilevi kama wengine walivyokuwa wakitumia. Na Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu hakuwa ni mwenye kukaa kwenye vikao vya upuuzi, mfano kuimbaimba mashairi sana. Alikuwa hajijishughulisha na vitu hivyo toka kabla ya Uislamu. Ndio maana Mtume sallam akamuita Abuubakar Siddiq, Abuubakar ambaye ni mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine imepokewa na Imam Tirmidhi na Al-Hakim katika Mustadrak Hakim, imeandikwa kwamba alimpa jina Abuubakar la Al-Atiq, ambaye ameachwa huru, yani ameachwa huru kutokana na moto. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu ndio sahaba pekee ambaye amefanikiwa kufanya dawa kwa watu wote wa familia yake. Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema, hakika nimejaribu kushindana mimi na Abuubakar, lakini Abuubakar ameacha mifano ambayo hata mmoja wetu akitaka kushindana naye haiwezi kuigwa mifano hiyo. Mwishoni mwa uhai wake Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu Habari zilikuwa kubwa kabisa. Baada ya kufariki Mtume sallam, alikuwa akibeba nguo lake, alikuwa akiuzauza nguo. Kesho yake amebeba nguo zake amekwenda masokoni, apishana na Omar, amwambia wakwenda wapi wewe? Anambia mimi nakwenda kufanya sababu zangu, sasa mtegemea familia yangu itarisha vipi? Hapana, wewe ni amiruna, unabidi ukae kwa ajili ya Waislamu. Mwambia hapana, mimi na familia pia inanitegemea. Akamwambia hapana, twende kwenye Baitul Mal kwenda kuzungumza. Wakafanya vikao, basi akaanza kulipwa. Sasa siku moja mkewe katika wake zake Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa amemisi chakula cha tunu, chakula kizuri. Amwambia mume wangu, niruhusu katika hii gharama unaoniachia. Mathalan, kwa mfano, labda ana katika hao wake zake wawili, labda kila mke anamwachia 10,000. Mke mmoja akamwambia naomba uniruhusu niwe naweka 2,000 katika matumizi, tubane bane tu tunatumia 8,000. Siku hiyo Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu amerudi, amekuta chakula kizuri cha tunu, amekula. Baadaye akamwambia hichi chakula kinatokana na nini? Akamwambia mume wangu, umesahau, nilikuomba uniruhusu kuweka 2,000 zile. Basi tena Abuubakar akakubali, akala hicho chakula. Akamwambia tena mume wangu, kuna kingine kimebakia kiasi kidogo. Akamwambia ho, kimebakia kingine. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia mkilete. Kichukua akaenda msikitini, akamwambia mimi nimekuja bwana, inabidi ifanyike shura, naomba nipunguziwe mshahara kutokana na hichi gharama ninayopewa inaonekana ni kubwa kiasi kwamba mpaka mke wangu ameniwekea pika chakula kizuri na hii gharama imebakia. Umar radhiallahu ta'ala anhu aliposikia habari hii akasema, Abuubakar ameacha mifano ambayo leo hii sisi hatuwezi kuiiga. Mtu unaenda kuomba kupunguziwa mshahara ni jambo kubwa kiasi gani? Hivyo ndivyo alivyokuwa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akipendwa mpaka na wale wanyama. Bwana Mtume alikuwa na punda wawili, mmoja anaitwa Ufair, mwingine ya Afur. Mtume sallam alipokuwa kumuhitaji punda wake anamuita, akimuhitaji Abuubakar anamtuma punda wake, anakwenda kumuita Abuubakar, anamwambia ya Afur, nenda kamuita Abuubakar. Akifika katika mlango wa Abuubakar anagonga tu, huyu ya Afur akigonga tu mlango Abuubakar anajua nitakuwa naitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyokuwa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Abuubakar, kisa cha kusilimu mama yake ilikuwa ni habari kubwa kabisa. Mama yake alikuwa anaitwa Ummul Khair almaarufu Salma binti Sakhir, maarufu hiyo Ummul Khair. Salma binti Sakhir, wakati Waislamu wamefika takriban 38, Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu siku hiyo amefika kwa mama yake. Alikuwa akifanya shura na Bwana Mtume sallam, kwa nini tunafanya da'wa ya infiradia? Kwa nini tusiende tukafanya da'wa kwenye sehemu ya amu kwa watu wote? Mtume sallam akamwambia bado sijapata hiyo ijaza. Wakashauriana mpaka siku hiyo wakakubaliana waende kufanya hiyo da'wa katika sehemu ya wazi, katika Kaaba. Wamekusanya watu, akaanza kufanya da'wa Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu. Kilichowakuta ndugu zanguni ni kipigo, walipigwa sana mpaka damu zilivilia katika miili yao Abuubakar na Mtume sallam. Abuubakar mpaka akapoteza fahamu, kurejeshwa mpaka kwa mama yake Salma binti Sakhir. Alivyoshtuka tu Abuubakar anamwambia, mwanangu, kula kwanza. Abuubakar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia, wallahi mamangu, sitakula mpaka nijue ma fa'ala rasulillah, vipi hali ya Mtume sallam. Ilikuwa aya za hijabu hazijashuka. Abuubakar akamwambia mama yake, nenda kamuulize Ummul Jamil ambaye alikuwa ni Fatima dadake na Umar radhiallahu ta'ala anhu. Kufika kule, Salma binti Sakhir anamwambia Abuubakar amenituma nije kwako ewe Ummul Jamil, niulize kuhusiana na hali ya Muhammad. Anambia mimi simjui Muhammad wala Abuubakar. Kwa sababu gani? Uislamu wao walikuwa wanafanya infirad, yani imani yao wanaficha, dawa ilikuwa ni infiradia. Lakini amesisitiza nikuulize wewe. Ikabidi watoke Salma binti Sakhir na Ummul Jamil kwenda mpaka kwa Abuubakar. Kufika kwa Abuubakar, mwambia vipi hali ya Rasulullah? Akamwambia ni nzuri. Abuubakar akahisi labda wamepanga mradi mimi niweze kula. Sema wallahi sitakula mamangu mpaka nijue vipi hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka usiku usiku takriban majina ya saa moja moja hivi. Bega la huku kambeba Ummul Khair, bega la huku amembeba Ummul Jamil, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka tunaambiwa zile alama zilikuwa zimebakia njiani. Kufika katika nyumba Arkam bin Arkam, walivyoingia tu sahaba wote wakawa wanalia. Hapo hapo angalia ile da'wa ya Abuubakar, ile tawajuhu waliokuwa nao Abuubakar katika da'wa. Abuubakar anamwambia ya Rasulullah, huyu ni mama yangu, mpaka sasa hivi hajaleta Uislamu, hajaleta iman ya Rasulullah, muombee dua na mlinganie katika Uislamu. Mtume akanyanyua mkono akaomba dua, watu wote walikuwa pale wakalia na akamlingania katika Uislamu. Ummul Khair Hebu fikiria mtoto wako mpaka anakataa.